Alright, Afrika yetu na majanga kila kukicha. Afrika ni masikini, Afrika haiwezi kujisimamia yenyewe. Afrika pamoja na rasilimali zote tulizo nazo bado tumebaki kwenye umasikini wa kutisha, umasikini wa kupindukia. Lakini anapotokea mtu kama Vladimir Vladimirovich Putin kwa ajili ya kuja kutusaidia Waafrika, kwa ajili ya kuja kutuamsha Waafrika tuliolala miaka mingi, basi si haba watu wa magharibi watamuita Vladimir Putin huyu ni dikteta. Dikteta kwa nini? Je, ni dikteta kwetu wa Afrika? No, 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 no. Ni dikteta kwa manyang'au, ni dikteta kwa watu wa magharibi, ni dikteta kwao kwa sababu anaingilia maslahi yao, their interest, anakuwa ameingilia maslahi yao, hasa pale Vladimir Putin anavyojaribu kutuambia Waafrika tuweze kuamka, Waafrika tuweze kuinuka. Sasa hebu niambie kama kitu kilichotokea hapo Niger, nchini Niger, jeshi limepindua kwa sababu ya kile ambacho ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia waga anaongea, viongozi ambao ni comprado bourgeoisie, viongozi ambao ni vibaraka. And I'm telling you, hii Afrika yote hii ina viongozi ambao ni viongozi vibaraka. Hii Afrika hii, mimi nakuambia ukweli, wewe amini maneno yangu, ni viongozi vibaraka ambao wanalinda maslahi ya watu wa magharibi. Ni viongozi vibaraka ambao hawaoni shida kuwa raia wao wakipata shida hawana shida wao, maadamu wao na familia zao zimekaa sawa, wao hawana shida kabisa. Yani wako hivyo. Sasa nilikuwa nafuatilia hapo Niger, huyu kiongozi aliyepindua, na unaona sasa hivi Afrika sasa hivi kuna wimbi la mapinduzi ya kijeshi kwa sababu ya kile ambacho viongozi wameshindwa kukifanya, maendeleo wameshindwa kuyaleta dhidi ya Waafrika. Kwa hiyo unaona kuna mambo mengi au mapinduzi mengi sasa hivi yanayoendelea katika bara hili la Afrika. Tuliona Burkina Faso sasa hivi ni Ibrahim Traore ambaye naye alimpindua bosi wake aliyekuwa amempindua kiongozi aliyekuwepo madarakani. Lakini tuliona Guinea, Mamadi Doumbouya baada ya kumpindua rais aliyekuwepo madarakani Alpha Conde. Lakini tumeona pia Mali baada ya Assimi Goita kuweza kupindua kule. Kwa nini? Kwa sababu hawa jeshi linaamua kuingilia kwa sababu wanaona hawa viongozi ni viongozi ambao ndo hao tunaita comprado bourgeoisie, yaani tunaita viongozi vibaraka, viongozi ambao wanafuata maslahi ya manyang'au. They don't care about their people, ila wanachojali ni kujali zaidi kuhusiana na manyang'au. Sasa hapo Niger hapo kuna makundi ya kigaidi hapo Niger. Na jeshi lilipokuwa linamwambia rais sasa huyu Bazoum sio anaitwa, baada ya kumpindua jeshi lilipokuwa linamwambia kuwa tuna nafasi nzuri ya kuweza kuwashughulikia hawa materrorist, hawa magaidi, lakini rais alichokuwa anawaambia, alikuwa anawaambia kuwa ngoja kabla kwanza hamjapiga au hamjapigana nao, au kabla kwanza hamjafanya chochote, hebu ngoja tuwasiliane na Ufaransa. Can you imagine? Ufaransa anaingiaje kama Ufaransa siye ndiye mfadhili wa makundi ya kigaidi? Leo hii nimesikia habari kuwa Nigeria, kwa sababu ECOWAS, umoja wa ECOWAS ulikuwa umekaa, kwa sababu ECOWAS na mwenyekiti wa ECOWAS ni nini? Ni Nigeria, yani huyu rais huyu Tinubu, sio anaitwa Tinubu. Yani can you imagine, kwa sababu rais aliyetoka Nigeria alikuwa ni mzee Mohamed Buhari, alikuwa ni mzee, na wanasemaga mtu anapokuwa mzee kufikia kwenye huo umri akili huwa inarudi ya kitoto. Yani huyu mtu anakuwa hana influence yoyote. Nenda kaangalie Joe Biden, angalia Marekani inavyombwela mbwela sasa hivi kwa sababu ya uzee. Wanasema mtu anapofikia kwenye hiyo kuwa ni mzee, basi akili yake huwa inarudi kama mtoto na hawezi kufikiri tena zaidi ya hapo au ya hicho anachokifanya. Sasa hawa wa Nigeria tena wameenda tena wamechukua mtu ambaye mtu huyu ni mzee kuliko Mohamed Buhari. Can you imagine? Hii ndio Afrika yetu hii. Analala tu huyo mzee Tinubu huyo analala tu, lakini huyo kama mwenyekiti wa ECOWAS wamesema kuwa wao wanataka mamlaka irudi.
Kwa rais ambaye rais huyu sasa ni huyu aliyepinduliwa na huyu kamanda aliyeko sasa hivi, wanataka irudi kule, vinginevyo watavamia. Umeona? Ah, okay, sasa can you imagine, jaribu kufikiria, Nigeria inasumbuliwa na Boko Haram. Boko Haram wanaisumbua Nigeria sasa hivi, si ni mwaka wa ngapi? Nadhani 10 na kwenda 20 huko. Nigeria inasumbuliwa na Boko Haram, lakini Nigeria kama mmojawapo wa ule umoja wa ECOWAS, Nigeria na wamepeleka jeshi tayari mpakani mwa Nigeria na Niger, kwa sababu hizi ni nchi majirani. Lakini Nigeria hii ndio imekuwa ya kwanza kuwekea vikwazo nchi ya Niger, kwa sababu umeme Niger pia wananunua umeme wao pia kutokea wapi? Kutokea Nigeria. Sasa hii ni Afrika, ukumbuke hii ni Afrika, lakini hapa huyu Nigeria anasumbuliwa na Boko Haram. Boko Haram wanamtesa Nigeria, lakini ameshindwa kudili na Boko Haram wanaoua watu mpaka sasa hivi tunavyoongea, maisha ya watu zaidi ya 20,000 tangu kuanzishwa kwa hilo kundi la Boko Haram, maisha ya watu 20,000 hawako tena, hawako duniani, wameuawa. Mliwahi kusikia kisa cha wanafunzi kutekwa? Hawa wote ni nini? Ni Boko Haram. Sasa leo hii eti hii Nigeria tena ndio inayoenda iende Niger iende ikauondoe ule uongozi wa kijeshi ili kumrudisha rais aliyekuwa amechaguliwa kidemokrasia. Which democracy are we talking about? Demokrasia ni nini? Demokrasia Afrika inafeli. Mataifa makubwa kama China, kama Urusi, Korea Kaskazini hayana demokrasia. Ndio mataifa yamepiga hatua kubwa sana kuliko haya mataifa ya kwetu ambayo mnatudanganya danganya nyinyi watu wa magharibi eti kuwa kuna demokrasia. Lakini leo hii nenda kaangalie kama ile Boko Haram anayeifadhili sio Mmarekani, kama anayeifadhili sio Mfaransa, kila rais anayeingia anashindwaje kudili na Boko Haram? Unashindwaje kudili na kikundi? Wewe una jeshi na jeshi hili ulilonalo, unashindwaje kudili na kikundi tu hiki kikundi cha Boko Haram? Unakuja kugundua hapa ni uhuni. No, lile liko pale Boko Haram. Alafu hebu nikuulize kitu kimoja. Hawa Boko Haram wanaopigana, mbona huwa hawaendi kupigania kwenye visima vya mafuta? Sijui kama unanipata vizuri, eh? Haya, Alshababu wako hapo Ethiopia, mbona hawaendi kwenye visima vya mafuta? Kuna kitu ambacho lazima tuweze kukielewa, kwa sababu hawa wanakuwa wako funded na mataifa ya nje. Hayo mataifa ya magharibi ndiyo yanayowafund hawa maharamia hawa, ili kusiwe na amani, wao waendelee kuiba mali. Sasa inaingiaje akilini? Angalia Niger, unaambiwa asilimia ngapi? Ni 4% ya uranium duniani 2022 imetokea Niger. Ni kiwango kikubwa mno, tani zaidi ya uranium, tani zaidi ya 2,000 zimetokea na Niger hapo. Niger hapo. Lakini hii tani hii unaambiwa kila taa inayowaka katika nchi ya Ufaransa, basi hiyo taa moja, kila taa moja inayowaka kuna mchango mkubwa sana wa nini, wa nchi ya nini, ya Niger. Kila taa moja uranium iliyotolewa wapi? Iliyotoka Niger. Sasa unaweza ukaona, lakini wakati huo 18% tu ya wananchi wa Niger ndio wana umeme. Ni 40% tu ya wananchi wa Niger ndio wana maji safi na maji salama. Ndio maana huyu kamanda kaamua, kaona okay, huu ni ujinga, hatuwezi tukakaa hivi tunalealea watu ambao ni watu wa nini. Sasa huyu kamanda huyu alipomwambia huyu rais sasa ambaye amepinduliwa wa Niger kuwa tunatakiwa tudili na hawa manyanga, wanasema tuwaulize kwanza Ufaransa. Ufaransa wanahusikaje? Na ukiangalia hao magaidi wenyewe unakuta wana a modern weapons ambazo hizo weapons zenyewe ukianza kuzifuatilia unakuta zimeandikwa made in USA. Hizi zimeingiaje ingiaje kule Niger? Zimeendaje endaje huko Afrika? Zimeendaje endaje Nigeria? Boko Haram wanakuwa funded na hawa hawa wa Marekani. Ndio hapo sasa Vladimir Putin mtata huyu akiingia kutusaidia, utasikia watu wa magharibi wanaongea wasema no, no, huyu anaua raia. 1 2 3. Sasa hivi ni vitu ambavyo Afrika hatuwezi kuendelea kwa sababu ya ujinga wa namna hiyo, kwa sababu ya mambo ya ajabu ajabu ya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa, kuna kitu kimoja labda ambacho nikuambie. Vladimir Putin kwa kweli ni wa kumpongeza. Yule ni baba, mimi namuita baba wa dunia, mimi namuita raisi wa dunia.
Tunamwitaga hapa IBM na MBM na kule kwa wababe wa kivita na historia ya dunia huwa tunamuita Vladimir Putin mtakatifu wa vita. Yule ni baba mtakatifu wa vita, kwa sababu ujinga wote na utamaduni wote wa kimanyang'au ameuondoa pale kwake. Na usione nini Urusi anapigana, ni anapigania historia kwa sababu ya manyang'au hawa. Anapigania nini? Anapigania historia. Kwa ni kitu cha msingi sana hiki. Mimi napenda watu wote tuweze kukijua, tuweze kukielewa vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Afrika tumekuwa mara nyingi sana tunatumika hivyo na watu wa mataifa ya nje. Alafu kitu kimoja sasa ambacho unaweza ukaona, Nigeria si wamesogeza jeshi pale hapo mipakani. Burkina Faso wamesema wataenda kuisaidia Niger. Algeria amesema ataisaidia Niger. Eritrea na yenyewe imesema itaisaidia Niger. Guinea ya Mamadi Doumbouya wamesema na wenyewe wataisaidia Niger. Alafu huku Mali, Assimi Goita yule kamanda yule amesema naye pia vile vile ataisaidia Niger. Alafu uje Urusi yenyewe imesema itaisaidia Niger. Ukiacha Urusi, Wagner Group wao wenyewe wamesema wako tayari wataingia Niger kwenda kuisaidia Niger. Haya, ukiacha hiyo, kali yake kabisa ni Korea Kaskazini. Huyu Uncle Kim Jong Un huyu kiduku, na amesema ataingia kuisaidia Niger dhidi ya unyang'au, dhidi ya hawa mabeberu, dhidi ya hawa manyang'au ambao hawataki kuona amani. Sasa hawa manyang'au watapita wapi? Niambie tuwe mwenyewe, hawa manyang'au hawa mabeberu hawa watapita wapi? Kwa hiyo unaweza ukaona Afrika namna tunavyochezewa. Alafu anapotokea mtu kama Vladimir Putin, inanishangaza kuona mpaka weusi wenzetu asema Putin ni nyang'au, wakati Putin anatusaidia tuondokane na ukasuku wa watu wa magharibi. Putin anaisaidia Afrika, na Afrika haiwezi kuwa huru kwa mtindo huu, kwa sababu viongozi wengi wa Afrika ni puppets. Viongozi wengi wa Afrika ni vibaraka. Viongozi wengi wa Afrika ni comprado bourgeoisie. Ni viongozi ambao wanaenda kwa maslahi ya nini, ya wale wa nini, wa mataifa makubwa, mataifa ya kibepari, mataifa manyonyaji wanaotunyonya watu weusi. Na huku kwetu Afrika, unaona serikali zetu hizi za Afrika zina option moja tu. Kunapotokea shida yoyote, mzigo wote anatwishwa mlaji. Ndio maana utaona vitu vinaenda juu, vitu vinapanda bei, lakini wao huko kwenye manini maserikali yao huko, au hao viongozi ndio hao utasikia wanajiongezea mishahara. Ilikuwa ni nchi gani sijui? Ni hapa Afrika, nimeisahau ni nchi gani jamani? Ni Swaziland sijui. Yaani wabunge wameongezewa nini? Wameongezewa posho. Sio posho, mshahara. Na walikuwa wanalipwa dola 400,000 kwa nini? Kwa mwezi wabunge hawa. Lakini wakaongezewa mpaka dola 800,000 kwa mwezi. Sasa kuna mbunge mmoja, mama mmoja akasema, mimi msiniongezee kwa sababu mnatuongezea mishahara sisi wabunge wakati raia wetu wanapata shida, wanateseka huko mtaani. Nyinyi mko bize kutuongezea mishahara. Je, kuna faida gani mmoja kanufaika alafu population nzima ikafanyaje? Ikapata shida? Ndio hii utaona sasa Afrika tunatumia majeshi yetu ambayo yanalipwa kwa kodi zetu wananchi, ambayo ni sisi ndio tuna hizi kodi zetu ndizo zinazowalipa hawa majeshi, ndio tunayatumia kulinda wageni na kunyanyasa raia. Lakini angalia mwaka 2011 nchi ya China walisema kuwa tunataka ifikapo, walikuwa na mkakati wa miaka 10 kuwa ikifika miaka 10, yani mpaka 2021, China waliweka mkakati wa kutengeneza ma multi-millionaires, yani watu wa China wale matajiri wa Kichina, miaka 10 wakaweka hiyo mikakati. Na ukweli ilipofika 2021 tayari wakawa na multi-millionaires. Yani kule China kuna multi-millionaires ambao ni mamilionea. Kwa nini? Kwa sababu wameweka mikakati chini. Ndio hao viongozi ambao tunaowaongelea, viongozi wakina Xi Jinping hao. Na ukiangalia Xi Jinping huko hakuna demokrasia huko kama ya kijingajinga huku kwetu. Sasa demokrasia Afrika inafeli. Demokrasia Afrika haina kitu tena chochote. Ndio maana unaona majeshi yameanza kuingilia kati na kuanza kupindua. Haingii akilini kwa sababu huyu Ibrahim Traore Alikuwa kwenye mkutano kule Urusi na kati ya maneno aliyoongea na Vladimir Putin alisema, tunashangaa sana, haingii akilini, bara letu ni tajiri sana, lakini ndilo bara linaloongoza kwa umasikini duniani. Hiyo Niger hiyo, angalia uranium wanachukua hapo, dhahabu wanachukua hapo. Hiyo uranium ndio wanapeleka kwenye vinu vya nyuklia Ufaransa kule. Na huko Ufaransa wakifika ndio unaona Ufaransa watu waishi maisha mazuri, umeme haukatiki, unaambiwa masaa 24 umeme haukatiki, nchi ya kistaarabu. Lakini hivi vitu wanaiba wapi? Walikuwa wanaiba Niger. Ndio maana wamechoka hao wa Niger. Ndio maana jeshi likaamua liingilie kati, kwa sababu maisha ya wa Niger yenyewe ni maisha yako tabuni, ni maisha wako hohehahe, ni walala hoi. Lakini kule nini Ufaransa watu wanakula raha, Ufaransa watu wanakula starehe, Ufaransa kule mambo poa. Kwa hiyo hii ndio maana tunasema tunamshukuru Vladimir Putin, baba huyu mimi naweza nikamwita baba wa Afrika, anayetaka Afrika ijitegemee. Na kwenye kikao juzi St Petersburg, kwenye ile Russia Africa Summit, Vladimir Putin aliongea maneno makubwa sana. Alisema wa Afrika jifunzeni kujilisha wenyewe. Ni aibu kubwa sana Urusi yuko vitani, anatupa chakula Afrika ambao tuko huru, hatuko vitani. Ni aibu kubwa sana Urusi ambayo iko vitani inapigana na mataifa zaidi ya 67 ya manyang'au, lakini hiyo hiyo Urusi inatusamehe Afrika deni la dola USD bilioni 23. Ni aibu kubwa tena ni ajabu sana. Urusi ambayo iko vitani bado amesema analeta chakula tani zaidi ya milioni 30 Afrika ili kuzigawia nchi 7 ambazo zina uhaba wa chakula, wakati Afrika tuna ardhi ambayo inafaa kwa kilimo kwa 70%. Ni aibu kubwa sana. Alafu ni aibu kubwa sana Urusi ambaye yuko vitani bado amesema ataleta huku msaada wa fedha kama mikopo bilioni 10. Can you imagine? Lakini haya yote yanatokana na viongozi wa Afrika ambao wanaitwa comprado bourgeoisie, viongozi wa Afrika ambao ni puppets. Ndio maana hapa IBM tumejikita kutoa elimu ya ukuu wa Mwafrika ili Afrika yetu iweze kuwa huru. Ninakushukuru sana unaendelea kutufuatilia hapa IBM Channel, MBM Channel, Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia, na tunawashukuru wadau wote kwa kuendelea kutufuatilia, kwa sababu kutufuatilia kwenu ndio sapoti yenu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.